Abdalla.
Kama mjui.
Oya, vipi kaka?
Asalamu alaikum kaka bwana.
Ah, hebu toka bwana, wewe na mambo wapi na
Mwambie tuko live kabisa hapo.
Tuko live bwana na mimi nimekupigia kakaangu mpendwa, unajua ndugu yangu kabisa Dula.
una baya.
Sina baya ndugu yangu. Bana tuko hapa na shemeji ya Unstoppable Pendeza
Shemeji Munira.
Munira bwana. Munira ametushtua hapa bwana, akasema bwana mbona nyinyi wa muda mrefu?
Mna miezi
Kwa muda mrefu.
Muda mrefu yani mnahusiana muda mrefu.
mnatembeleana.
Kumuuliza ndo kajibu hivyo.
Kasema nyinyi mnawasiliana muda mrefu, hata dada yake tayari amemzoea, anafika nyumbani kwake.
Una hebu nyosha maelezo basi Idrisa. Yaani mpomuuliza kawajibu hivi.
Yeye kasema kwamba nyinyi ni familia muda mrefu.
Sawa, ndio familia.
Ulikuwa unamshauri kwenye mahusiano yake ya nyuma.
Kwa muda gani? Na wewe familia yangu Idrisa.
Lakini wanasema kwamba ndio, lakini kidogo ya kwake imekuwa special kwa sababu nani dada yetu naye nani dada yetu Amina Vikoba anashinda sana pale, yani amekuwa mshauri wa karibu.
Amina Vikoba sio wa Kilakala. Kilakala Kikala.
Amina Vikoba hawezi kushauri kitu Idrisa. Amina Vikoba hawezi kushauri kitu.
Anaweza, lakini sasa imekuwa tofauti. Kwani wewe na Unstoppable ni kama anayosema
Unajua yani kitu kilichokuwepo wewe unasikia Idrisa? Wewe unauliza habari ambayo huna uhakika nayo. Na wanaombea unatakaga uhakika.
Au tutume klipu.
Nilikwambia Idrisa umechagua kazi ngumu sana. Unakumbuka? Yaani unauliza kitu ambacho huna uhakika nacho.
Kwa hiyo ni mshikaji wako tu wa kawaida.
Hebu ulizeni hapo.
Mara mwisho kwenda kwa Pendeza ni lini?
Kwani ndo amesema mimi mshikaji wake?
Hebu
Babu Idi.
Mbona Idrisa, mbona unasuasua babu?
sio kwamba nasuasu.
Hebu nyoka basi.
Pendeza kasema wewe ni
Hebu nisikilize kwanza, muulize vizuri afu nirudie. Mimi simu yangu iko hewani muda wote.
hebu ngoja kwanza basi usikate. Pendeza, wewe na Dula ni nani, ni mtu na nani yake?
Ni wapenzi.
Bana, sikiliza nikwambie.
Kwa hiyo tayari hapo shajulikana hapo.
Mapema asubuhi jana Dula alikuwa kwa Pendeza. Na klipu zipo.
Kwa hiyo umeona hapa Dula mwenyewe anakataa, anasema kwamba mimi nilivyosema mshikaji wake.
Dula hajakataa.
Klipu zipo.
Dula alichokitaka huyu ndo
Dula anataka huyu
Aseme.
aconfirm. Kwa hiyo kama anamkataa Dula, Pendeza ndo amkatae Dula.
Haya, Dula amesema wewe ndio tuambie ukweli, yeye ni nani yake.
Yes, wewe ndo utuambie.
Na yeye kasema mwanzoni kabisa wakati nauliza swali, alisema sisi ni familia muda mrefu.
Haya, sasa mwache kwanza nani? Wewe ndio tuambie, Dula kasema hapa hewani kwamba tukuulize wewe.
Wewe ndo wakusema hili jambo. Kama unamkataa mkatae, watu
Watu
Watu wanakusikia.
wanakusikiliza.
wajue.
Kama unamkubali mheshimishe.
Haya.
au aonyeshe teksti zako za mwisho za wewe na Dula za sasa hivi.
Kiukweli
Au watuonyeshe.
Hebu zungumza basi.
Type message.
Yes, au watuonyeshe.
Tena tunataka WhatsApp.
ya WhatsApp ni nomo.
WhatsApp. No more.
Hebu mwacheni basi jamani, hebu tuambie.
No. Kiukweli mimi na Dula ni familia.
Ndio.
Yeah, ni familia and sijui niongeaje. Ni familia yangu. Yaani hicho ndo naweza kusema kikubwa.
Ni wapenzi?
Ruru. Kaachwa mtu leo. Mtu anaachwa mashamshamu hii.
Mimi nasubiria utakavyojibu, mimi nakuja na majibu yangu.
Tunakusikiliza.
Dula ni familia yangu
Familia kivipi?
Unampenda.
sana.
Okay basi.
Okay.
Sawa.
Lishaisha hilo.